N'amayinite.
Yes people, welcome back to the channel. Bado niko Kigali, Rwanda, na hapa niko maeneo ya Kimironko.
Ikaze muri Airtel poromosiyo, aho tuguha
Kimironko sokoni, kama unavyoweza kuona ni center fulani hivi ambayo imechangamka sana.
simukadi
Kibongobongo hii tungesema ni kama
aho guhamagara iminsi 2 cyangwa gigabyte yose.
Mukaye.
kibongobongo ningesema ni kama Kimironko.
Simukadi tutayiguhaye y'ubuntu, aho tuguha simukadi y'ubuntu
Hii ni Kimironko inaitwa. Kibongobongo tungesema ni kama Tandika hivi, Tandale, Tandale hapana, Tandika, Manzese, Mbagala.
Ndashima Imana.
Yeah, ni sehemu fulani ambazo zimechangamka. So kama unavyoweza kuona hii ni junction
N'umushiki wanjye yawe.
Kibagabaga huku hospital, huku kienda hivi mjini, kienda hivi unaendelea na yeah, so ndio tunaendelea sasa Kimironko.
Turi kuva tugeze Kimironko.
Yeah, unaweza ukaona ni center fulani ambayo ni muhimu sana hapa Kigali, Rwanda. Yeah.
Joyce ntabwo wakwiburira rwose bana yanjye.
Niandikie chini kwenye comment kama wewe ushawahi kufika huku katika neighborhood hizi huku za Kimironko.
Bakuyirye kabisa.
Ya, na hali ilikuwaje? Huku ni sokoni, kuna soko maarufu sana ambalo linapatikana huku.
Yeah, aho ni sawa cyane.
Ya, unaweza ukaona kule kote.
Ariko happy birthday in advance anyway.
So mambo ndivyo yalivyo ndani ya Rwanda, Kigali. Hey, tunavuka. Ya, hapa tunavuka. Na kama nilivyokuambia huku watu wana drive right.
Checkinga na WhatsApp.
Ya, na askari kila kona, checkpoint. Mambo ya usalama, si unajua? Ya.
Bagabanyirijwe ibiciro bishimishije. Ibyiza nk'ibi ahandi wabisanga.
Hiyo hapo Kimironko.
Nawe tunga fone igezweho wishyure nta
Ya voilà.
Subiri.
Cyaze kwa
Ya, so
Tunga fone wishyure nta stress.
Tafero Maseko.
Abasore baravuga ngo kura kulipa. Sha ngaho rero enjoying Gisenyi. Maybe hari igihe tuzahura.
Hivyo ndo maeneo mengine maarufu ya Kigali, Rwanda, Kimironko.
Sawa sawa.
Kimironko.
Kimironko.
Kimironko sokoni. Ni miongoni mwa center
Soko ambazo ni maalumu katika jiji la Kigali.
ni Kimironko. So twenzetu tuweze kuona huko. Mambo gani yanapatikana Kimironko sokoni. Yeah. Kigali, Rwanda. Hizi zinafika mjini hizi baskeli?
Hizi hapa.
Haziruhusiwi.
Hizi yani pembeni pembeni.
Hizi ni huku huku. Yeah, hizi baskeli.
Kipindi kile Buse alikukula hapa.
Hapa hivi.
Hapo kuna msosi wa bei rahisi.
Sawa sawa. Ngoja nipige picha hapa ya thumbnail kwanza. Sijaipata vizuri hata nini. Ngoja kwanza tupige tena. Kwa hiyo nipige kwa hapa hivi. Hapa sasa hivi fresh. Tunaingilia wapi? Hapa. Twende tuingilie hapa. Haruna Niyonzima. Kwa hiyo anakaa Gisenyi. Akae kabisa Kigali.
Sijui alipojenga ni wapi, ila mara nyingine watu wengi wanapenda.
Wanaenda kwao.
Kumbe Gisenyi ndio fresh.
Kuna ziwa la
Kivu. Tuna nao hapa? Hapo kuna. Sanitizer. Ngoja tunao. Hapa kabla hujaingia sokoni unanawa hapa. Yeah.
Mimi natumia sanitizer bwana.
Unanawa then unaingia sokoni kwa sababu ya kujikinga na mambo fulani Ebola nini unajua? Ukanda huu.
Mambo ya maji hapa sasa. Itakuwa ni uongo.
Yeah, so ngoja tuingie sokoni. Twende tukaone soko la Kimironko. Ni soko maarufu sana. Yeah, ambalo watu wengi wamekuwa wakifika Kigali lazima watatembelea hapa. Yeah. Na ingekuwa maajabu kama ningefika huku, mngeniuliza kwamba umefika Kimironko. Ingekuwa ajabu. Yeah. So kama Tandika fulani Stereo. Unajua soko la Stereo? Soko la Tandika unalijua lile la Stereo?
Tandika na papa.
Ndo kama huko. Yeah. Sema da ulizunguka sana.
Nilizunguka mwanangu.
Ulizunguka sana.
Unajua kuna kipindi pia niliwahi kufanya kazi Tanga Fresh.
Kule Tanga.
Nilikuwa naendesha yale magari madogo madogo ya Kenta.
Kweli umepambana.
Uretse abatindi hari umuntu urobanura intore.
Kwa hiyo ilikuwa lazima uendeende masokoni kusambaza bidhaa.
Kazi bidhaa. Mambo yalikuwa sio poa.
Kwa hiyo na kijana ambaye ni utingo.
Ali mwenyeji yani anayejua nani mitaa.
Mitaa. Mnachukua oda mnaingia.
How are you, sir?
Thank you, thank you.
Yes, name JP.
Kiswahili, Kiswahili.
Oh, ndabapenda sana.
Mambo vipi?
Jina yangu JP.
JP.
Yes, I have a fabric
Oh.
How are you, brother?
souvenirs on look.
Jina yangu John.
Sawa, thank you. John, mi Musa.
Yeah. Oh, Musa, nice to meet you. You're from where? Kampala, Tanzania.
Tanzania.
Kwa nani ya Buse.
Yabuse boy alikuwepo eh?
I like your country. Guys, I selling souvenirs and the fabric.
Yeah.
Shukrani, shukrani.
Okay, shukran, brother.
Shukrani. Murakoze cyane.
Just a visit. I have this one made in Rwanda.
Yes, inshallah, next time inshallah.
Okay.
Alikuwepo kwa Buse?
Yule na alikuwepo.
Yeah.
Yeah.
This is the I have a souvenir T-shirt from Rwanda.
Yeah, I will be back, I will be back.
I need the shirt only look today.
Okay, I will be back, I will be back.
I will show master only visit.
Okay, yes, I will be back.
No.
No, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry.
I have a T-shirt, bracelet, necklace.
Yeah, don't worry.
I have a unique stuff for made in Rwanda. Yeah, master.
Passing by we return back.
We return back.
No, master is not far, it's still there.
We will back, sure.
Yeah, passing by.
Brother,
Thank you, thank you, thank you.
Today.
Murakoze, murakoze. Yeah. So, murakoze cyane.
just looking alive.
Kiswahili.
Sele.
Kiingereza hapana Tanzania, Kiswahili.
Ile ya sanifu.
Hata ya kawaida.
Yakawa nasaka ile ya Zanzibar.
Ya Zanzibar hauiwezi.
Eh?
Hauiwezi ya Zanzibar.
Azam, nafahamu.
Azam. Habari vinaandika hapa.
Unamjua nani kwa Azam?
Azam, Simba, Yanga.
Azam.
APR. Simba tunakuja mwezi wa 8 hapo kwenye CECAFA Kagame.
Barca, Barca.
Simba. Simba from Tanzania.
Tunakutana na mimi
Agost.
Mwezi wa 8.
najua.
Agost.
I know Faisal Salum.
Faisal.
Toto.
Faisal, Feitoto.
Yeah, Feitoto.
Feitoto.
Yeah.
Unamfahamu eh?
Yeah, Feitoto.
From Yanga, you know when
From Yanga, the guy from Cote d'Ivoire with the...
Mayele.
Madrid.
Kalala Mayele.
Nani?
Mayele kwa Kongo.
The one who got injured. He's at hospital. The Pacome, yeah, Pacome.
Nani Pacome. From Simba?
He's from Simba. I knew Meddie Kagere from
Unajua Haruna,
Mohamed Haruna
Mele.
Haruna namjua.
Niyonzima.
So you came from
Namjua.
Eh?
From Gisenyi.
yeah, from Simba.
Mtoto Gisenyi inaitwa Brazil ya Rwanda.
So you came from Yeah.
Gisenyi.
Mtoto napiga kabumbu.
Yeah, so mimi nipo hapa nimekuja kuzunguka zunguka kidogo. Nashukuru kukutana na nyinyi.
Yeah, man.
Naona ule mtoto Haruna Niyonzima.
Haruna Niyonzima.
Ah, ba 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 ba.
Amecheza Yanga, amecheza Simba.
Yeah.
Yeah, ila nyinyi mnaipenda Yanga kwa sababu ya Haruna Niyonzima. Poa.
Tunaweza tukaingia hapa au huku?
Unaenda wapi? Hapa Hapa mzunguko hapa tu.
Tunazunguka tu. Nipo na mwenyeji wangu huyu ni Mnyarwanda hapa hapa.
Wewe Mnyarwanda?
Mrakoze, ongea naye. Biti ya Makulu.
Wewe?
Mimi Tanzania.
Tanzania? Mimi napenda.
Shukrani sana. Mimi Simba.
Wewe Simba?
Simba.
Hakuna siwezi.
Simba sijui jana tumewafunga Azamu, umesahau jana.
Azamu.
Azamu. Ngoja nikuoneshe hii, angalia. Unaona?
Unaona
Amahoro Stadium. Tunakuja hapa mwezi wa 8.
Unakuja?
Yeah. Utaona.
Utawapiga.
Unaona hawa champion. Champion.
Kwa hiyo
Champion Simba. We will come. We will be here. Soon, soon we will be here. Champion. Yeah.
Azamu.
Kwani Simba ndo mabingwa
Wa kombe la shirikisho FA.
Sawa.
Sio ligi kuu. Ligi kuu Yanga. Tunawatisha kidogo.
Yaani ingekuwa ni Yanga imebeba la.
Yeah. Yanga wamebeba ligi kuu, wamebeba. Ila Simba
kama tunajifunga tunaingia, lakini hapo.
Asante sana. Asante. We'll be back.
Hapana.
Yeah, so hii ndio kama nilivyokuambia ni kama Manzese. Sokoni pale.
Kama Manzese.
Unajua soko la Manzese? Yeah. Ndio vibe kama hili hapa. Watu wana vibe nini fresh. Yeah. Kuna lebo.
Sema nilikuwa najituma mwanangu. Nilishawahi zunguka.
Na dawa ukijituma unapata hela. Ukijituma dawa unapata hela. Yaani hapa inabidi tulizunguke ili soko, tusitoke kwanza nje. Tuzunguke humu ndani. Kama tunaweza tukaingia huku tuwaulize labda jinsi wanachukua wapi huku ndani. Achana na huku. Kuna mabegi hapa, viatu. Thank you, thank you. Asante. Yeah. Yeah, kuna majinzi. Biti ya Makulu.
Kama hizi hapa.
Habari, Kiswahili unajua? Unajua? Sema huo mziki sasa. So hapa kuna jinzi unaweza ukaona from Tanzania. Unachukua Tanzania? Kariakoo?
Yeah, no.
Eh?
No, Ubushinwa.
Wapi?
China.
China. Okay, wanatu mali hizo hapo. Okay, we'll be back. Twende. Yeah, so hiyo hayo ndo mambo yalivyo ndani ya Rwanda, Kigali. Yeah. So hapa tunakwepa kidogo mambo ya copyright, unajua? Yeah. Hapa viatu vya kike na mambo mengine kama haya. Sasa hizi mrakoze. Mrakoze biti ya mapo. I'm waiting for my friend there. Don't worry. Continue. I'm from Tanzania. Yeah. Kiswahili unajua Kiswahili? Hata kidogo. Kifaransa. English, Kinyarwanda. Okay. Yeah, so mbona nachelewa? Kimironko. Yeah, so tuko zetu sokoni huko. Where do you get buy this for wholesale? From Tanzania or from where? Or from China direct?
China.
Ah, China. Viatu vya kike. Na sisi sijui ananunua vitu kule. Hamna, tutaendelea. Haya mambo haya Kariakoo yapo. Mimi mwenyewe sinatoka Kariakoo, najua vitu. But I don't have money, my friend. Sina hela, mimi natoka Tanzania.
Umetoka Tanzania?
Unaona?
Weya.
Mali hizi hapa hizi.
Unatoka wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah, I'm come from Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Suruali.
I'm from Congo.
Congo.
Yeah.
Kinshasa.
Congo Kinshasa.
Lubumbashi.
Yeah.
Lubumbashi.
Lubumbashi.
Ah.
Ya Ozali Mkongo.
Next time inshallah I will visit Congo.
Ozali Mkongo huyo.
Yeah, I visit Congo. So where you get this? From China direct or from where?
From where? From China.
Direct.
Yeah.
Good job.
Tunakwenda kwa ndege.
Biashara mzuri.
This is from Rwanda.
Business is good here.
Masai.
Yeah, it's good. Aba ni abanyamakuru bo muri Tanzania.
Tunakwenda kwa ndege.
Eh.
Biashara is good.
Tunakuja kwa ndege, mnashusha airport.
Yeah.
Direct from China hizi hapa mali. Unaweza ukafika hapa soko la Kimironko.
Kimironko.
Sawa. Mimi natokea soko la Kariakoo, Dar es Salaam.
Kariakoo.
Kariakoo.
Pole.
Dar es Salaam, yeah. So tuenze.
Na.
Ndio.
Mkongoli. Mkongo.
Yeah.
Bamutu Bakongo.
Watu wa Kongo.
Fimbo. Kwani wewe World Cup umechapa fimbo?
Mimi natoka Bukavu.
Bukavu, Goma hiyo.
Bukavu. Unajua Bukavu?
Waingereza.
Bukavu si Goma? Province ya Goma. Ndio unatoka wewe.
Yeah.
Sawa. Ha?
Ibi ni ibiki?
Kiswahili, Kiingereza.
Uri mu journalist?
Basi. Ongea nao hao. Vipi?
What are looking?
Next time bro. Kongo. Hizo hapo shoti.
Achana nazo, nitatafuta siku nyingine.
Ah, sawa. Za kidis, kidis.
Tunachukua content hiyo.
Tupite huko. So huku nani vitu vya nani vya utalii, kazi za mikono, mambo ya bracelet
Hapa content hapa naona kama ndo Buse anaziweza hivi.
za vurugu vurugu. Buse yule si mtu wa vurugu.
Tunajua ni
Yeah. Lakini kwa Rwanda inatakiwa muwe flexible kwa sababu rais anafanya kazi kubwa sana. Sasa mkimwangusha kama hivi watalii watasema ah, mimi siendi bwana. Kwa sababu watu wengi wanakuja wanaenda nchi zingine na vikamera kama hivi.
Au unakuta wa Sudani au weusi hivi warefu.
Wanarekodi. Sudani Kusini. Yeah.
Kwa hiyo hapa
Twende tukamalizie pale stand sasa, twende mpaka stand.
stendi hapa.
Ah, kumbe tushafika. Mimi nataka tuzungukie hivi.
Hapa kuzungukia. Ndio tumeanzia pale ulikuwa unaiona mbele yako kabisa.
Sawa sawa.
Sasa ndo
Kwa hiyo hili hapa ndio linaitwa soko la Kimironko.
Kimironko.
Ni soko miongoni mwa masoko maarufu hapa Kigali. Ukifika unaweza ukapata vitu mbalimbali kwa bei ya kizalendo. Ya, kuna nguo pale. Ya, kuna vitu vya urembo, zawadi. Hapa linajengwa soko lingine jipya. Hapa.
Hapa itakuwa sijajua wanajenga nini.
Soma pale wameandikaje?
Irubaka Kimironko Market. Hapa wanatangaza kwamba Kimironko Market ndo
Litakuwa hapa. Kwa hiyo hapa ili soko unaloliona hapa litahamia pale. Ya. La kisasa zaidi na ramani yake ndio ile pale. Jambo zuri. Na huku jambo lingine ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba kahawa inanyweka sana. Sana.
Rehoboth Cafe.
Kahawa inanyweka sana. Sana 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 sana. Kwa hiyo unaweza ukafika ukapata kahawa. Yeah. Huku kahawa mnahitaji sasa ndio kafe hivyo hivyo.
Ikawa.
Hii kahawa. Kuna baiskeli hizi kama za Usukumani, unaweza ukakodi ukatembeza ukaenda sehemu, lakini sio city center. Baiskeli. Na baiskeli hivyo hivyo baiskeli.
Igare.
Igari.
Baiskeli ni
Ikaze muri Airtel Promotion aho tubasi
gari kwa Kinyarwanda. Ila sema nilivyokuwa Tanzania mwanzoni ilikuwa inanichanganya.
Kiswahili.
Kusema gari, gari kama gari na igare.
Igari, baiskeli. Huku gari hivi mnahitaji?
Gari imodoka.
Gari kama hiyo eh. Motoka.
Eh.
Ah. Sawa sawa.
Nahisi na Wahaya watakuwa wanaita hivyo hivyo.
Hata Kimakonde wanaita mutuka.
Ah.
Kwa hiyo wametoa kutoka kwenye Kiingereza motokaa, walishindwa kuita motokaa, wakaita mutuka.
Eh. Ah, sawa.
Ushaelewa wa Makonde.
Ni modoka. Sasa hapo ndo stendi.
So hapa ndo stendi.
Eh.
Ah.
Unaona lile nani daraja ndo wanajenga.
Basi lile pale. Sasa hapa ndani ndo soko la Kimironko humo ndani.
Eh.
Hapa ndani ndo stendi.
Urazana irangamuntu yawe gusa
Sasa hapa ngoja kwanza twende hivi afu tutarudi tupande gari tuondoke.
Sawa.
cyangwa uzane nimero y'irangamuntu, ubundi tukwihera agasimukadi ka Airtel.
Yeah. Ya, hizo hapo ndani ndo kuna mabasi ya mwendo kasi.
Ntugire ngo Airtel ni poromosiyo.
Haya.
Ambayo ni tap and go.
Eh, tap and go.
Humo ndani humo. Ya, sokoni hapo Kimironko. Kuna vibe fulani la pamechangamka. Ya. Lakini huku mimi naona kumechangamka sana kuliko hata pale City Center. City Center watu wamepoa poa yani.
Wapi hapo?
Ila huku
Ah, hapa unajua ni nani?
watu mbalimbali.
Hapa ni eneo ambalo linaanza sasa kuchangamka yani, hasa kwa mambo ya biashara.
Ah.
Eh,
Yaani hapa ukiingia hata sokoni unalikuta
tena na kutoka Tanzania ambapo poti Dar es Salaam ndo vitu vinapatikana kuingia huku Rwanda. Hapa ndo karibu kuliko pale mjini City Center.
Kule ya. Kwa hii barabara ndo nilikuja nayo mimi siku ile kutokea Rusumo.
Ah, hapana, ile ya chini huko.
Au ya chini.
Ile ya kwenda airport.
Sawa sawa. Chuma hizo hapo hizo.
Hapa ndo mwisho.
Sasa mimi nataka niende hivi afu ndo nirudi ya.
Ah, sawa.
Baiskeli hiyo. So sio shilingi ngapi?
Eh, nategemea na umbali, na wengine 200, 300, 500, nategemea.
Na inategemea na umbali. Ah. Sawa sawa. Ya, hiyo ndo Kimironko. Maeneo fulani vya yaliyochangamka hapa ndani ya Kigali, Rwanda. Ya.
Minji hizo.
Lakini mimi naona inawezekana wale kweli biashara wanachukua China. Mbona kama naona kama nguo kutoka Tanzania kuja huku, mbona kama logistics yake ngumu, wanasafirisha na nini?
Eh, na kuaga ngumu hapa sasa, bora wala wakalangure chini.
Uchukue. Kwa sababu gani unajua? Hamna basi la moja kwa moja kutoka Bongo kuja huku.
Eh,
Kwa hiyo huo mzigo utakuwa unashuka shuka njiani. Au uje na lori labda.
eh.
Sijui.
Hii sasa ndo Simba hapa sasa tumeanzia pale.
Hapa Simba Supermarket.
Ah.
Ah. Yeah. Yeah, Kimironko. Na hiyo ni project mpya inatengenezwa hapo, unaweza ukaona. Ah. Yeah.
Tunamalizia wapi?
Ngoja tutamalizia pale. So hii barabara ukinyoosha ndio kutokea Mahoro eh? Ndio ile tulikuja nayo.
Eh, ile ndo nilikuja nalo hiyo.
Yeah. Na dustbin kama kawaida. Hoi hapo tumetembea sana. Hapa nini ibi bora isiyooza au inaweza?
Eh, inavyooza isivyooza pale.
Alafu hapo isivyooza.
Eh,
Kwa hiyo unatia humu.
eh.
Kama chupa. Yeah, unatia humu. Kuna sehemu pale nimekuta sehemu ameweka vibanda, wanasema ukipeleka chupa unapewa reward.
Ah, kuweka chupa
Recycle bin sijui nini, can and bottle get
hapo sijajua, labda inategemea na utaratibu, yaani huwezi jua mambo yote ya nchi kwa wakati mmoja. Eh,
Yeah. Pale nani Pele Stadium nje pale. Kuna kibanda pale.
eh. Ah.
Kwa hiyo ukipeleka chupa pale nimeona ameandika unapewa liwali. Yeah.
Sawa.
So ukinyoosha hivi kama nilivyokuambia unakuwa unaelekea Amahoro Stadium na BK Arena. Lakini ukirudi, hata ukirudi hivi pia unaenda unakutana na Amahoro Stadium. Yeah. So, na ukienda hivi huku ndo Kimironko Market. Hapa ni junction. Ni sehemu fulani hivi ambayo imechangamka sana na ni unyama kwa maeneo haya hapa ya Kigali. Yaani una feel vibe la jiji lile la mshike mshike kama wa Kariakoo. Una feel hapa. Yeah. Kwa hiyo na mwenyewe nadhani umeona kule sokoni kulivyo. Yeah, watu wako na vibe, wanaendelea na biashara, lakini hapa mbele kama unavyoweza kuona ni KFC. Yeah. So Rwanda ni njema, naweza nikasema atakaye na aje, isipokuwa tu ukiwa huku fuata sana sheria, usije ukaishia jela. Yeah. Na kitu kingine ambacho huku nimekikubali ni kwamba wanaheshimu sana zebra. Yeah, yani kama unataka kuvuka basi utavuka kwa raha mustarehe ukisimama kwenye zebra, lakini yeah, lakini sijaona pia traffic light nyingi kama hapa unaona itakiwa kiwa kama da hapa au majiji mengine ni kuna traffic light. Sasa huku wanavuka wenyewe, wanajua utaratibu wao jinsi wa kuvuka sehemu kama hizi. Kwa mfano wewe unatoka huku unaenda huku, jinsi ya kuvuka hapa wanajua. Ya, kama ile gari unaiona imesimama pale, hakuna traffic light yoyote ambayo inamuongoza, lakini wenyewe wanajua jinsi ya wanavizia, yaani sio kama wanavizia fulani. Ya, sijui tutumie Kiswahili hicho au namna gani. So yeah. So ndo hivyo. Nilikuwa Kimironko hapa leo. Bado niko Rwanda, na bado nipo Kigali. Tunaendelea kuexplore miji ya Afrika Mashariki. Kama nilivyokuambia, hii ni ziara kuizunguka Afrika Mashariki mpaka pale ambapo tutabahatika kufikia. Yeah, so taniandikia maoni yako kwenye video hizi, umependa kitu gani? Au tuendelee kufanya kitu gani katika hizi mishe za international. Yeah, hii hapa ndo ya kwanza, ndo kwanza nimetoka nje ya Tanzania. So sijui vitu vingi sana kuhusiana na protokali za international, ndo tunajifunza. Kwa hiyo mnaweza mkaniambia katika yale ambayo mnaona tunavyoenda international yatakuwa na afya tukiyafanya. Yeah, mimi niko hapa napokea maoni na nitafanyia kazi kwa sababu bado niko Rwanda. Yeah. Gari ya Tanzania. Tanzania. Umeona?
Atakuwa balozi
Balozi yule.
ana enjoy Rwanda.
Nimeona pale. Balozi huyo mheshimiwa yupo hapa Kigali. Kwa hiyo tuingie ndani sasa, tukapande gari tusepe.
Hapa mi napokuwa natembelea pale maeneo ya samaki samaki, kuna magari ya nani ya balozi wa Rwanda na waga nayaona napita pita.
Ya. Mlimani City pale. Samaki samaki si Mlimani City.
Hapana, pale karibu na nani, pale karibu na Coco Beach ya
Na Ya.
yale maeneo ya balozi.
Unaona anapita pita pale. Au kwenda kujitambulisha?
Nilienda nikawasalimia.
Ya, so hapa ndo stendi na hizi hapa ndo chuma, tap and go, mwendo kasi.
Hapa itabidi hapa itakuwa
Tuongeze shilingi ngapi hapa? Kadi hii hapa. Umeona hii? Kama ile ya mwendo kasi tu, lakini hii inaitwa tap and go. Nadhani umeangalia kwenye video iliyopita ile wakati nipo kwenye gari na utakuwa umeona. So sasa hivi ndo tunaenda kupanda hizi gari za tap and go.
sasa
Shika kwanza. Buku haitoshi mpaka pale mjini tu pale. Umo imebaki shilingi ngapi?
itakuwa 2000. Ngoja nikaangalizie. Hapo itakuwa imebaki mia ngapi? Hapa itabidi nitoe hela hapa.
Ngoja kwanza nikupe buku hii hapa, ongezea hapo.
Utanigea buku hapo. Ya, tunaenda kuongeza salio hapo ili tuweze kuondoka. So mimi sina la zaidi. Tukutane katika video inayofuata. Bado niko Kigali, Rwanda. Na hapa nipo katika soko la Kimironko. Until next time. Yeah.